Oye, ebwana, noma sana. Najua unazidi kuishikilia Ushuani Media, unazidi kuikumbatia Ushuani Media kupitia kurasa zetu za TikTok, kupitia kurasa zetu za Instagram, YouTube, Facebook, tunapatikana hivyo tu kama Ushuani Media. Sasa leo naenda kuwaletea story au naenda kuwachambulia story kutoka 254, unazungumzia Kenya, ambapo hapo nyuma kuna maandamano yalipita, lakini pia kuna baadhi ya watu walizulika kupitia maandamano hayo. Tunawapa pole kama Ushuani Media kiujumla, lakini pia tunawapa pole pia ambao wamezulika kinamna moja ama nyingine kutokana na maandamano hayo. Sasa kwenye maandamano kulikuwepo na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinajitokeza, ambavyo pia vilikuwa vinahuzunisha, lakini pia vipo ambavyo vilikuwa vinafurahisha. Yaani ukitazama tu video ama picha unaona kabisa hichi kitu kinahuzunisha, lakini pia ukitazama vizuri pia vingine lazima ucheke. Sasa mimi nataka nikuletee zile comedy ama zile mbwembwe ambazo walikuwa wanazifanya waandamanaji kutoka Kenya. Sasa ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe nilikuwa nacheka sana, kwa sababu ni vitu ambavyo kiuhalisia havikuwa na userious sana, lazima ucheke. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja ambaye pia alionekana kwenye video ambayo ilikuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye alikuwa ameshikilia risasi ameliweka sikioni, afu akisema oya wanangu, hii ilikuwa inapita hapa imejinasa kwenye sikio. Unajua lazima ucheke kidogo hiyo. Sasa hebu tazama kidogo, alafu nyingine naenda kukuletea pia.
Hii ni bullet.
Bullet bro. Ni bullet hii.
Bullet ilikuwa inapita hapa ikakwama hapa.
Ni Mungu tu bro.
Ulishika aje hiyo? Bullet.
Ni Mungu tu.
Yaani ni sagodi bro.
Eh?
Wewe angalia bullet kwenye imekwamia.
Bullet live ndio hii hapa.
Kwenye imekwamia bro. They are using live bullet.
Kwa nini? And we are not even armed.
Manze, bullet ilikuwa tu inapita bro.
Tumbili karibu kuua hii. Karibu hata usishike bado ni moto bro.
Bado hata ni moto bana.
Ni moto.
Unaona anatoa moshi.
Ilikwama.
Ndio imeanguka ya kwanza.
Noma sana, noma sana. Umemwona mshikaji. Sasa video nyingine ni hawa jamaa. Hawa jamaa bana pia walionekana pia wakitembea huku wakishikilia ile ngao ya mafande na rungu. Sasa wanadunda kabisa kuonyesha wao yani kama vile ndo mafande wenyewe, au sio bana? Sasa pia ni kitu ambacho pia kilinishangaza sana. Hebu tazama nao washikaji kwanza. Noma sana, noma sana. Bwana, sasa video nyingine hii hapa nataka nikuletee pia utazame, ambayo hawa jamaa pia waandamanaji walikuwa wameshikilia gari la polisi ambalo ni gari kubwa, ambapo nadhani kwa nchi nyingine kama Tanzania ni vitu ambavyo ni migumu sana kuvifanya, lakini ndugu zetu hawa sijui nini kilikuwa kinatokea. Hebu nataka uangalie hawa jamaa jinsi walivyodandia ili gari, alafu mapolisi pia wako nao, yani unajua yani bado hawajachukua jukumu lolote. Hebu tazama kidogo hii. Hatari sana. Sasa nakuletea video nyingine hii hapa. Jamaa huyu yeye alikuwa anaanzisha nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa kwenye maandamano. Sasa mafande alikuwepo hapo, alikuwa anajaribu kukatazwa, bwana acha hizo nyimbo, acha. Jamaa akaendelea kuimba. Sasa mwishowe ikabidi aimbe nyimbo ambayo ilikuwa inamzungumzia afande. Sasa afande ikabidi achukue jukumu la kumziba mdomo, bwana vipi? Hebu tazama kidogo pia.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Sisi hatuna shida na afande, si ndio? Sisi hatuna shida ya mali ya mtu. Hatujabeba mawe. Hatujabeba silaha. Hatujabeba rungu. Afande wewe ni baba yetu. Tunakupenda afande. Bure. Ni wetu afande. Wewe ni wetu.
Noma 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 noma. Sasa another video ni ndugu yetu hawa ndugu zetu wa Kenya pia, ambapo kuna gari ilikuwa inapita, gari ndogo ya polisi, na kipenyeo akaidandia wengi sana, akaishikilia ile gari. Sasa nilikuwa navuta picha kidogo kwamba hivyo ni defender inakuja, watu mnaikimbilia mnainasa, unajua ni kitu ambacho kidogo kitashangaza wengi. Sasa ili video pia imenishangaza sana. Hebu tazama kidogo pia kilichotokea hapo.
Hatari sana, hatari sana. Nataka niwaoneshe video ya mshikaji ambaye pia ni mwandamanaji, alikuwa ni mwandamanaji toka Kenya, lakini yeye kituko alichokifanya ni gari zile kubwa ambazo zinabeba maji. Maji yana pressure kubwa sana, ni maji ambayo yanasemekana kwamba yanawasha. Sasa huyu jamaa yeye, kitu kilichonishangaza ni kwamba hakujali hilo. Hakujali kabisa hilo, kwa sababu gari hilo lilipofika maeneo hayo, yeye akakimbilia na kwenda kukinga yale maji mbele, yani akaenda kuzuia kwa mgongo wake. Sasa nataka unikuache pia utazame, hebu angalia kidogo hii. Bwana, video nyingine ni jamaa yetu huyu hapa ambaye pia tunaogopa sana mabomu ya machozi, na mabomu ya machozi yanavyokuwa yanalipuliwa maeneo hayo ni kusambaratisha wale waandamanaji kiasi cha kwamba msiwepo maeneo yale, kwa sababu yana madhara pia, utawashwa, unajua inaleta kukohoa. Sasa huyu jamaa yeye alionekana kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii akiokota hilo bomu na kulivuta kama sigara, yani anavuta, yani ana smoke. Hebu tazama kidogo, huyu jamaa pia aliniacha mdomo wazi. Mtazame kidogo kile kilichotokea.
Leta strawberry. Vijana watolewe. Bana. Watolewe. Tunakuja. Namleta strawberry. Yeye ibambiko na
Noma sana. Unajua kwa haraka haraka ukifikiria au ukitazama lazima uwe umeshangazwa, alafu pia lazima utabasamu. Sasa nataka nikuonyeshe video nyingine ya huyu jamaa pia ambaye mafande wako hapo. Jamaa akachomekea t-shirt lake, jeans lake nini, akaenda kukata mauno pale. Kata mauno sana tu. Endelea comment na kulike hapo, afu niambie hii ikoje, au sio bana? Hebu mtazame huyu mshikaji kwanza. Asilimia kubwa vituko vyote ambavyo vimeonekana hapa ni vya wanaume. Sasa nataka nikuletee mwanadada huyu hapa ambaye pia yeye amechukua paka wake nyumbani, kambeba kwenye bega, afu anatembea naye mtaani, lakini pia ni mmoja kati ya waandamanaji kutoka pale Kenya. Lakini pia alinishangaza, pia alinichekesha kiufupi huku akiongea. Hebu mtazame pia akiwa na paka wake.
That's funny.
Noma sana. Bwana, mwingine ni mwanangu huyu hapa. Yeye huyu jamaa ni mmoja kati ya waandamanaji pia kutoka Kenya, naye pia alitrend sana mitandaoni baada ya kuonekana video yake akiwaambia mafande, akiwa anajiselfie, anachukua picha kupitia kamera yake ya mbele kwenye simu, alafu akisema mimi naenda State House, au sio bana, naenda Ikulu, mimi naenda mwenyewe. Alafu mafande anamchora tu, anaona jamaa vipi. Hebu tazama pia.
Mimi naenda State House, nifuateni muone. Naenda peke yangu kutoa naenda, kujeni tuende, si kuja. Kuja tuende kama mkona. Mimi nilitahiriwa mara mbili, 1 2 201 na 2019. Nifuateni kama mnaweza. Kuja, najiamini. Tuende.
Yo, bwana, kwa kumalizia tumalizie na hii video pia ambayo ni wanitu pia ambao walikuwa ni waandamanaji kutoka pale Kenya. Video yao pia imetrend sana, ni baada ya gari la polisi kupiga king'ola kwa ajili ya kuwatahadharisha kwamba mnachofanya ni hatari, lakini hawa wanitu wao wakawa wanacheza king'ola kama mziki. Noma sana. Sasa nataka utazame hawa jamaa jinsi wanavyocheza king'ola. Yaani king'ola kinapiga, wao wanacheza kama mziki. Na gari la polisi liko hapo. Hebu tazama, endelea kucomment hapo kila ambacho kimetokea Kenya, lakini pia endelea kucomment kwa video yote ambayo utaiona hapo, kushare na kulike. Tunafahamika kama Ushuani Media kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii. Nazungumzia TikTok, Instagram na YouTube. Tunafahamika hivyo kama Ushuani Media. Mimi niwatakia utazamaji mwema. Bye bye.